Na Mheshimiwa Katibu Mkuu, tulisaini na tukamkabidhi mkandarasi barabara ya kutoka Sengerema hadi Nyehunge yenye urefu wa kilomita 54.3. Mkandarasi huyo wa Kituruki alipewa pia kazi mkoa wa Mbeya kule Kyela, na kule ndiko alikoanza. Baada ya kuona anasuasua kule Kyela, ilibidi tumfuatilie na tukaona uwezo wake hatakuwa na uwezo wa kujenga barabara ya Kyela, na kwa kuwa ndo huyo aliyepewa hii barabara, serikali iliamua kusitisha mkataba wake, pamoja na kwamba alikuwa amekabidhiwa hiyo barabara. Na mimi ninayoongea nilikuwa ndio mgeni rasmi, tukiwepo na mheshimiwa mbunge huyu na mheshimiwa wa Sengerema, lakini kwa sababu tuliona uwezo ni mdogo tukamsimamisha. Hivi tunakamilisha taratibu za kuvunja huo mkataba ambao ni mkataba wa kimataifa. Baada ya hapo tunatafuta mkandarasi mwingine, na kama sheria zitaruhusu, kama muda hujapita, basi aliyekuwa wa pili atapewa hiyo barabara.
Na nina mambo mawili kwenu Wizara ya Ujenzi. La kwanza, harakisheni huo mchakato, barabara hii ianze mapema. La pili, imarisheni mchakato wenu wa kukagua makandarasi wenu ili kuhakikisha tunapata watu wenye uwezo, tusilete watu kwa majaribio, kwa sababu kama tungejiridhisha na uwezo wa mkandarasi aliyefika, maana yake ni kwamba leo pengine barabara ingekuwa inakaribia kuisha. Kwa ni muhimu sana kujiridhisha kuhusu uwezo wa makandarasi kabla hajapewa nafasi hizo na historia zao za nyuma. Kuna wengine tayari wana rekodi za kuharibu kila sehemu duniani walikokwenda na wanakimbilia huku kwetu kama sehemu ya kujifichia na kuja kutuharibia kazi.